Kwa kuweza kujiunga nasi kwenye Mizizi ya Habari. Ni siku ya Alhamisi tarehe 28 mwaka wa 2019, siku ambayo Rais wa Uganda Kaguta Yoweri Museveni ameweza kukagua miundo misingi katika kaunti ya Mombasa. Lakini kwanza tupate vidokezo. Mutyambai apigwa msasa hivi leo. Waziri mpya wa elimu George Magoha atoa hotuba yake kwa mara ya kwanza. Mama wa taifa washauri wazazi kuwapa wanao uhuru wa kuchagua taaluma. Na michezoni, makocha wataja vikosi vitakavyoshiriki msururu wa raga awamu ya bara Asia. Kwa taarifa kamili, jina langu ni Warush Mubengi, mtangazaji katika lugha ya ishara ni Moses Kitonga. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametoa hotuba ama atatoa hotuba katika chuo kikuu cha Kenyatta hapo kesho kuhusu ushirikiano wa Afrika. Rais Museveni atasafiri kwa reli ya SGR hadi Nairobi kutoka Mombasa. Haya yanajiri baada ya rais huyo na wa Kenya Uhuru Kenyatta kuwa na majadiliano kuhusu biashara baina ya nchi hizo mbili.
Ujumbe kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter wa Rais Museveni umesema kuwa Rais Museveni ana furaha kuwa anatarajia kutumia reli ya SGR ya Kenya na kuwa rais wa kwanza nje ya Kenya kutumia reli hiyo. Mwenzake Rais Kenyatta ametangaza kuwa reli hiyo itaendelezwa hadi Naivasha, jambo ambalo linatarajia kuimarisha sekta ya usafirishaji kwa kupunguza muda wa kusafiri na bei. Aidha, mradi wa kuunda bomba za mifereji huko Kisumu inaendelea na mradi ukikamilishwa, usafirishaji wa mafuta Kenya na Uganda utakuwa umerahisishwa. Rais Museveni ameunga mkono juhudi za Jamhuri ya Sahrawi kuwa nchi huru kuachana na nchi ya Morocco. Alisema haya alipokuwa Afrika Kusini, ambapo marais wa nchi za Afrika Kusini waliungana ili kujadiliana juu ya ushirikiano wa Afrika. Haya yakijiri, nchi za Uganda na Rwanda zina mgogoro juu ya mipaka na tetesi iliyotokea kuwa Uganda imekuwa bandari ya adui wa Rwanda, jambo ambalo lilifanya Rwanda kufunga mipaka yake na Uganda na kusitisha safari za wananchi wake hadi Uganda. Ingawa Rais Kenyatta alijaribu kuanzisha majadiliano juu ya tatanishi hili, nchi hizi bado ziko mbali kupata uwiano. Tatizo la kisiwa cha Migingo lasemekana kupata suluhu la kudumu. Hii ni kufuatia kauli ya waziri wa masuala ya kigeni Monica Juma. Suluhu hii litaimarisha muungano wa nchi za Afrika Mashariki baina na miradi mingine ambayo Rais Yoweri Museveni anatarajiwa kuhutubia Wakenya katika chuo kikuu cha Kenyatta hapo kesho. Christine Kamau.